Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka Yesu ndani yako kwa kiwango kingine ambacho hata mwanadamu wa kawaida atakapotaka kukuelewa hata kuelewa, kwa maana hakuna yeyote anayeelewa mipango ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mtu ambaye anaelewa mipango ya Mungu ndani ya maisha yako, bali Yesu atakuinua tu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mzishike hukumu zangu na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakapotia roho yake ndani yako, nanyi mtazishika, atawaonyesha njia za kuzishika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapotaka kwenda hii barabara, anakuambia hii barabara sio ya kwako, nenda hii. Adui yako akiwa kwenye mkono wa kulia, yeye anakuambia twende mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wako akiwa kwenye mkono wa kushoto, anakuambia twende mkono wa kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu akazungumza na nabii kijana, akamwambia nabii kijana, nenda kwa hii barabara, lakini utakapofika kwenye mji, utakapomaliza huduma, usirudi na hiyo barabara, tafuta barabara nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu ndiye atakaye kuongoza kwa kila jambo, ila usikwame katika barabara yake, bali ifuate hiyo njia ya Kristo ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Baba, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Na mume wangu anaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Imba, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Na mke wangu anaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Imba sasa, pata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika.
Kuna yule ambaye hawezi badilika kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaweza badilika ndani yako. Mwanadamu anaweza geuka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki yako anaweza kutema mate, lakini Yesu atakukumbatia tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atakukumbatia tu kama jinsi Lazaro alivyokumbatiwa na Ibrahimu kwenye kifua. Maandiko yanasema ya kwamba na Lazaro akajilaza kifuani kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nawe utajilaza kwenye kifua cha Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakubeba kwa maisha yake katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema, enyi mliolemewa na mizigo mizito, leteni kwangu nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mizigo yangu si mizito, bali ni mepesi.
Amen.
Mizigo ya Yesu si mizito, bali ni nyepesi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu ndiye atakaye kuongoza, Yesu ndiye atakaye kutawala, Yesu ndiye atakaye kuwezesha kwa kila jambo katika jina la Yesu.
Amen.
Katika ibada hii iwe ni ya baraka kwako, uinuliwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu abariki maisha yako kwa kiwango ambacho si ya kawaida katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu abariki maisha yako mpaka waliokucheka wakuja kuombe ya kwamba utusaidie na kitu fulani, kwa maana tumeona mahali unakoenda kuna kitu ambacho unapewa mahali pale, lakini si kitu, bali ni Roho wa Mungu anayekaa ndani yako. Ni madhabahu ya Yesu Kristo iliyo hai ndiyo inayezungumza mema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wanapigwa vita ghafla tu. Unaweza enda kazini usikie tu vita. Furahia hizo vita, kwa maana wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furahia hizo vita, usiogope vita ndugu yangu. Mungu anamwambia Yoshua, Nenda ukapigane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakufanya kuwa nini? Nitakufanya kuwa taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia Yoshua, nitakufanya kuwa taifa, nenda ukapigane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikiwa Mungu anaamurisha Yoshua aende akapigane, na wewe ndio Yoshua wa leo, kwa nini uogope kwenda kupigana? Mungu anamwamuru Gideoni, nenda ukapigane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwita Gideoni, anamwambia ewe shujaa. Gideoni anamuuliza Mungu, ikiwa mimi ni shujaa, mbona haya yote umeacha kwetu? Sisi ndio tulio chini sana, sisi ndio tunaodharauliwa sana, sisi ndio tulio maskini sana.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana anamwambia Gideoni, wewe toka, na yeyote atakayetumia kunywa maji, kutumia kama mbwa. Maana kukunywa maji kama mbwa. Mungu aliamuru Gideoni, nenda wachukue wanajeshi ambao wataambatana na wewe, wakusanye wanajeshi wote, alafu wainame chini wakunywe maji kama mbwa. Yule ambaye atakayeweza kunywa maji kama mbwa, huyo ndio atakayeenda vita, kwa maana atashinda vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katikati ya hao maaskari mashujaa ni wachache ndio waliofaulu hiyo mtihani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza kunywa maji kama mbwa?
Hapana.
Yaani ni kitu kingine Mungu hupeana mtu kitu nyingine ambacho hata mwanadamu wa kawaida akijaribu haiwezi fanyika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe uende kwa mto uiname uanze kukunywa maji kama mbwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Gideoni akapata maaskari mahali pale waliokuwa shujaa, wale ambao walitimiza ile sheria ya kunywa maji kama mbwa.
Hey.
Na wakaenda vitani na Gideoni akashinda vita, akaangusha madhabahu ya Baal na Ashera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia Gideoni, ondoka usiku wa manane na ukavunja madhabahu ya babako. Kuna madhabahu inayokutesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna madhabahu inayotesa maisha yako. Maisha yako si kawaida, wala hukuzaliwa na kasoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yako wewe hujazaliwa na kasoro, hauna kasoro yoyote. Lakini misingi tuliyozaliwa ndani, tumelishwa vitu tulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali wanaojifungua watoto sasa hivi wamefunguka macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zamani hatukuwa na macho, wazazi wetu hawakuwa na macho. Walikuwa wanaona wanaita wazee, wanawapa watoto pombe, wakitemewa pombe na vitu vingine, na hiyo madhabahu inakaa ndani ya huyo mtoto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni madhabahu ya uchawi inamuandama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine wamezaliwa katika madhabahu ya uchawi. Hujui labda wewe ni mmojawapo ambao ulizungushiwa ile nyungu ama nyoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unazunguka tu vile hiyo nyoka ilikuwa inakuzunguka, ama unazunguka kama ile chama ya merry go round. Unajua chama ya merry go round hainanga maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni mzunguko. Sijui kama kalamu yangu leo itafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine. Amen.
Yaani hii kitu inakaa hivi, hii chama iko hivi, hii chama ya kukula chapati. Mimi ni mmoja wapo nilikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni merry go round. Unamwagia huyu 80,000. Hii kalamu yangu Esther ikikuona itaki kuandika.
Imana Jesta.
80,000. Huyu anamwagiwa 80,000. Baadaye aenda anunue shamba robo. Anasema tununue mbuzi tuite sherehe kidogo, watu waje wakule washerekee. Tumepata pesa 80,000. Anasahau hii kitu, hii 80 inaweza fanya kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akipeana huyu anadaiwa 80,000.
Tana.
Anapeana huyu pia. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia shati moja, Chakula ni ugali na sukuma kila siku, na aliita sherehe akachinja ng'ombe na akaambia watu, leo nimepata pesa tukule. Ama anaenda kwenye klabu anaambia wekeni, weka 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 kwa hiyo meza, mimi ndio tajiri boss. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio boss wa hii nyumba, yeye ndio akusema. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumbani hata bibi hata 50 bob hana, na amepokea 80,000. Akirudi anakuja na shilingi 5 kwa mfuko. Mpaka unasema mama yangu, niliolewa na nani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani pesa zimepotea haujui. Huyu pia anamwagiwa, huyu pia hana roho ya kumiliki hizi pesa. Hii pesa anapoitumia kwa wiki moja hana hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wiki moja hiyo pesa inapotea.